Simama kwa miguu yako nikutamkie baraka tuondoke. Nyanyua mikono yako juu. Weka mikono juu. Natamka ya kwamba nguvu za Mungu zikutunze unaporudi nyumbani. Damu ya Yesu ikutangulie. Kila uchawi na kila roho ya mauti kwenye ardhi yako leo naharibu. Unapokanyaga ardhi hiyo, yule aliyekuja madhabahuni ametangaziwa kwamba ni mfu. Natangaza unaporudi, anayerudi nyumbani sio yule aliyetangaziwa kifo. Natangaza uhai tena kwa upya, natangaza nguvu kwa upya, natangaza mamlaka kwa upya. Maji ulioshika na chochote ulichoshika, picha, nguo, nageuza kuwa uzima. Unaporudi nyumbani unaenda kuwa mzima. Natamka na imie kwako kwa katika jina la Yesu, amen. Ongeza makofi kwa Yesu kama unasema amen. Amen. Mungu akubariki. Kesho tujitahidi kuwahi hapa asubuhi. Jitahidi wahi asubuhi mapema sana. Mwanangu tayari? Hata sura imebadilika. Wow. Wow, sura niliyokuwa naiona sio hiyo sasa naiona. Hebu piga hatua mwanangu. Now. Unajisikiaje sasa? Unajisikiaje?
Nzuri.
Ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Ulikuwa unajisikiaje mwanangu wangu, nieleze?
Nimechoka.
Umechoka. Sasa hivi unajisikia vizuri.
Najisikia vizuri.
Oh. Baba, asante kwa ajili ya mwanao. Ataishi ayasimulia matendo makuu yako. Nampenda, namsogeza mikononi mwako saa hizi. Anayerudi nyumbani sio yule aliyekuja mahali hapa, ni mwingine. Na kutabiria unabii wa siku 7 za uponyaji wako, za mabadiliko katika maisha yako, za kusikia kufunguliwa na kuwekwa huru. Baba, asante. Leo utalala usingizi ambao hujawahi kulala. Ndio ishara namba 1 ya kuona kwamba umefunguliwa. Utalala kama katoto kachanga. Maumivu yatakuwepo. Chochote unachotumia kama chakula, maji, chochote kama dawa, naitabiria uhai, pumzi ya uhai, na Yesu uliyemfuata mahali hapa akubadilishie majira. Pokea kuvuka majira mengine. Na kuona uko mzima, na kuona umepona, na kuona umepona. Umepona. You are healed now. You are healed today. Yesu amekuweka huru, nami nakutamkia uwe huru kweli kweli, mbali na magonjwa. Free. Nyosha mkono wako, gusa mkono wangu mara 7. Safi. Mtu unaingiwa na mikono. Nenda ukifika nyumbani Mungu akubariki. Gusa mara 7. Ukisema kila kaburi mliokuwa mmeandaa nao haitakuwepo tena. Unabeba uzima katika mikono yako.
Mikono yako na kabidhi panga za moto, shoka za kuwakata mauti yote iliyokuwa inakufuatilia. Mwanangu, nimefuta matatizo yako yameshatangulia. Utaona usiku wa leo utakavyolala. Amen. Utanitumia message, utanijulisha.